Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Hubirini pande zote za dunia ili watu waokoke. Bwana Yesu tunaomba ututume tuhubiri neno lako. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Angalieni samaki wanapita pande zote kwa amani, tena wapita mipaka kwa furaha na salama siku zote. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Pelekeni neno hili kwa busara na hekima na upendo. Unyenyekevu ni ngao, shikilia mkononi utashinda. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Siku hizi ni za mwisho, pelekeni neno hili kwa haraka. Roho za watu zipone, wafahamu neno hili waokoke. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Japo tunayo mipaka, lakini sio kitu. Neno lako linapita, tena laendelea. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Yesu, ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana. Ulimwengu wote ufahamu kuwa Yesu wetu ni Bwana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Unajua mtu aliye mzima anatembea, anazungumza, anacheka, ana furaha.
No? Anyone who is all right will walk, will talk, will laugh, will rejoice.
Haya, na wewe onyesha furaha yako.
Now you show your joy then.
Aliye hai anakaa namna hiyo.
The one who is alive, that's how he stays.
Nafikiri mtapiga tena makofi, kuna neno lingine linakuja.
I think you clap your hands again with something else that's coming.
Tuliomba hapa
We prayed here,
na nilikuwa nimefundisha.
and I had taught.
Kwa nini kuna makampuni mengi tu,
Then why? There are so many companies around.
na hiyo kama ni mawe, kama ni simiti, kama ni mabati,
And if there are stones, if it is cement, if it's iron sheets,
hiyo yote ni mali ya Mungu.
those are the possessions of God.
Kwa nini watu kama hao walio na makampuni kama hayo
Then why should those people with such companies, why don't they appear to the church
wasitokee kanisani waseme haya, nimeleta msaada huu, nimeleta msaada huu?
and say, okay, I brought this relief and this aid.
Tukaomba watu wapone kule kumkataa Mungu.
We prayed for people to be healed, the act of refusing God.
Tukaomba na nikawaambia usije ukasema sasa atakuwa ameambiwa na nani yule mtu.
We prayed. And I told you, don't say, now who will have told that man?
Nikamwambia Mungu mwenyewe atafanya hiyo kazi.
I said God himself will do that work.
Amen.
Amen.
Basi jana
It's just yesterday.
hata si mongofu, hata si miracle,
He was not saved. He's not a miracle member.
kafika kwa kanisa yetu moja,
He went to one of our churches.
akaangalia, akatafuta muhusika hapa,
He looked at it. He looked for the one concerned at that place.
akasema nataka nipate yule mhusika,
He said, I want to get the one who is concerned here.
nataka aniandikie vyote vyote vinavyotakikana hapa,
I want him to write down the list of whatever is needed here.
ni mawe, ni simiti, ni mabati, ni vyuma, chochote chochote kile ambacho kinatakikana mniandikie, mnipe,
Stones, cement, the iron sheets, maybe iron rods. Whatever is wanted here, just write it for me and give me the list.
niwaletee hivyo vitu, kanisa lijengwe liende mbele.
Then I bring those items to you. For the church be constructed and go ahead.
Si kwamba haiwezekani, kuaminie inawezekana.
It's not that it's not possible. It is possible to whoever believes.
Hatukujua sisi tumezungumza Mariakani hapa
We didn't know, we had just said at Mariakani those words.
maneno hayo. Kuna makampuni makubwa sana, hajui Mungu yuko wapi.
There's so many very big companies, but they don't know where God is.
Ni kuandika watu na kufuta watu,
They employ people and wrap them and sack them off.
shukurani hakuna.
No thanksgiving.
Hayo mawe ni mali ya Mungu, chochote kile tulicho nacho ni mali ya Mungu.
Those stones are possessions of God. Whatever it is that we have is the wealth of God.
Bwana wasipate ufahamu wa kujua kuna Mungu, na kama yuko
Then why don't they get the senses back to know that there's God? And if he's there, yep.
Mungu anazungumza katika kitabu cha Malaki,
God is talking in the book of Malachi,
nirudieni nami nitawarudia.
return to me and I'll return to you.
Kwa hivyo huu ni wakati wa kurudia Mungu.
Therefore, this is the time to return to God.
Tulikataa Mungu tukapata mateso mengi.
We refused God. We got so many persecutions.
Sasa turudini kwa Mungu.
Now let's return to God.
Amen.
Amen.
Na kama utarudi kwa Mungu, lolote utakalo Mungu atakutendea.
And if you return to God, God will do for you anything that you want.
Huyo mtu utakujua tumeomba wapi, lakini Mungu akaingia ndani yake.
God didn't know where we had prayed, that man, but God entered into him.
Ingia hapa na useme hivi na hivi, na akazungumza hivi.
Get in here. And you say this and that. And that's what he said.
Hivyo ni kusema hata kama ni vitu vya milioni ngapi atatoa.
That means however million those things will cost, he'll just give it out.
Alisema niandikieni vyote vinavyotakikana hapa.
He said, write down the list for all those things needed here.
Wahusika watakuwa huko kesho, waandike, apewe, kazi ifanyike.
The concerned people will be there tomorrow. They list down and he'll be given for the work to be done.
Mungu ameanza hivyo.
God has started that way.
Bado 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 kuna mengi Mungu ameonyesha, anasikia, Tunalomuomba.
Not yet. Not yet. Not yet. There's so many other things That God has showed that He hears whatever we pray from Him.
Sasa msiwe na hofu, msiwe na shaka.
So don't fear, don't have any doubt.
Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever. He has not changed.
Hajabadilika. Haya, tukose kufurahi.
Okay, why shouldn't we be happy then?
Na Mungu anafanya kazi kama hizo.
And yet God is doing such works.
Tena mjue hivi, usijione wewe ni wa ajabu ndiyo uombe.
And you should know that. Don't see yourself so wonderful, then you pray.
Jione wewe hufai, uombe na Mungu atafanya.
See yourself as useless, then you pray. And God will do it.
Wengi wanakosa maana wanajiona wanafaa.
Many don't get because they think they're so deserving.
Jione wewe ni takataka kabisa.
See yourself as rubbish.
Eh?
Yep.
Biblia inasema
The Bible says
masikini alimulilia Mungu, Mungu akamsikia akamponya.
a poor man cried upon God. God heard him and he healed him.
Akisema tajiri alimlilia Mungu,
We don't say the rich man cried to God.
bana halilii Mungu, yeye ana mali yake.
He doesn't cry to God. He already got the wealth.
Lakini masikini akamlilia Mungu, Mungu akamsikia.
But the poor one cried upon God, and God heard him.
Hata sisi tuwe masikini rohoni, tupate kumulilia Mungu, na tunaamini Mungu atatuokoa, atatuponya.
Let's be also poor in our souls, so as to be able to cry upon God. And I believe that God will deliver us and heal us.
Je, uko tayari?
Are you ready then?
Nilifundisha neno Uganda, na ilikuwa nimeanza hapa,
I taught a word in Uganda, and I started from here.
watu wa kukataa Mungu.
People who refuse God.
Sasa ukiwa mtu wa kukataa Mungu, ni nani atakayekuokoa?
And if a man who refuses God, who will save you then?
Wandugu zangu tuliokuwa nao mbali Uganda,
My brethren we had in Mbale, Uganda, they were not just the words.
si maneno tu, mtu anatokwa na machozi.
One starts shedding tears.
Kumbe mimi nilikataa Mungu pale.
So I refused God there.
Unajua kuna roho nyingi duniani.
You know, there are so many spirits on earth.
Kuna roho ya ujeuri,
There's this spirit of rudeness.
Kora alikuwa nayo, Farao akawa nayo,
Korah had it. Pharaoh had it.
roho ya ujeuri.
The spirit of rudeness.
Hashutuki kabisa, anashutuka wakati shida imekuja.
He's never scared at all. He's scared when the problems have come.
Sisi tushutuke kabla hukumu haijaja, uje ukutwe wewe uko tayari.
Let us be scared before the coming of the judgment. They'll be found to be very ready.
Nikamwambia ndugu zangu, hata mumebatizwa, una majina ya Kikristo, kadi za ubatizo mnazo,
I told my brethren, in fact, you are baptized, you have Christian names, you have baptismal cards with you, but there's no peace in you
lakini amani hakuna. Maana ulimkataa Mungu mahala.
because you refuse God somewhere.
Kama ni hili, kama ni kufa na nife, lakini sikubali yale.
If this is the thing, if it means dying, let me die, but I won't accept those things.
Unamkataa Mungu hivyo, na ulikuwa tangu mdogo hata umekuwa mkubwa, una tabia ya kukataa Mungu.
You're refusing God that way, and you are. Right from the time you're so small, now you are so big. You have the habit of refusing God.
Ulianzia kwa mama.
You started from your mother.
Mungu ndiye aliyesema heshimu baba na mama.
It's God who said you honor your father and mother.
Ukamkataa Mungu kabisa hapo.
But you refused God right there.
Siwezi kufuatana na mtu wa namna hii.
I cannot follow along somebody who is like this.
Siwezi kukubali maneno ya mtu kama huyu.
I cannot accept such words of such a man.
Sasa mashaka
Now they have problems.
kwa waganga kienyeji
All the native physicians and everywhere, one goes, but doesn't have any blessedness at all.
na kila mahala mtu anaenda, lakini hana heri yoyote. Sisi tuliandikiwa kutubu, watu wa Mungu.
What was written for us is to repent as people of God.
Tuliandikiwa kutubu.
We were written down to repent.
Ukitubu tu msamaha unakuja.
Once you repent, the forgiveness comes to you.
Na msamaha ukija, baraka, uzima, kila kitu kitakuja.
And once the forgiveness comes, blessings, good life and everything will come.
Lakini tuliinuka na kumukataa Mungu.
But we were raised in refusing God.
Ni heri mashetani tulikuwa tumepatana wao.
We had already agreed with the devils.
Mtu anapigiwa ngoma.
One has these drums played for him. Then he dances and shouts.
Haya, unataka nini?
Okay, what do you want?
Nataka kondoo na nguo sijui ya nini.
I want a sheep. And I don't know what type of clothes.
Haya, nyamazeni, mtaletewa kesho.
Okay, keep quiet. We'll get them tomorrow.
Kesho naenda dukani.
Tomorrow you go to the shop.
Nataka nifungie hii nguo.
I want you to pack up these clothes for me.
Unaleta.
You bring it.
Haya, nataka na hii sijui ni kondoo.
Okay. I want this sheep also.
Na hapewi hivi hivi.
And that's not just given like that.
Atapigiwa ngoma achangamushe kwanza.
There'll be so many drums played for him to cheer up first.
Hata amekuja heri, haya nguo yako ndio hii uliokuwa ukiitaka, haya ndio hii, usisumbue tena mtoto.
And then he comes and they say, here is your cloth. The cloth you wanted, okay, here it is. Don't disturb the child anymore.
Tuliyafanya hayo,
Those things, we did them.
kupatana na shetani badala ya kupatana na Mungu.
Agreeing with the devil instead of agreeing with God. Now what?
Nawe unaonaje hayo mateso?
How do you find it?
Maana tulipatana na shetani.
The persecutions after agreeing with the devil.
Yesu alisulubiwa, kuna wafungwa wengine walikuwa gerezani.
Jesus was crucified, and the other prisoners right in the prison.
Kabla hajapelekwa pale msalabani, kukafanywa mkutano.
Before being taken to the cross, there was a meeting that was made.
Je, tumfungulie nani hapa?
Now, whom shall we release for you?
Sema mfungueni huyo, sijui ni Barnaba huyo.
They said, you release that Barabbas.
Oh.
What?
Nani mjanja mwizi?
And it was so much, so cunning and a thief.
Afunguliwe mtu mwizi aje aibie watu ng'ombe na mbuzi.
So a thief was to be released to come and steal the cattle and goats from people.
Sasa leo ukiona mateso ulisema mwenyewe afunguliwe.
But so if you get any persecutions, you who said it yourself that he should be released.
Huyo afunguliwe, Yesu afungwe.
This one to be released, Jesus to be imprisoned.
Asifanye kazi maishani mwako.
He should not work in his life.
Mwambie Mungu ni chaguo langu hilo, na leo silitaki.
You tell God, that's my choice, and I don't want it today.
Nimemchagua Bwana Yesu aniokoe, aniponye.
I've chosen the Lord Jesus to save me and heal me.
Ukisimama na hilo unapata uponyaji wako asubuhi ya leo.
If you stand by that thing, you'll get your healing this morning.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choosing.
Sisi tulichagua mabaya jameni, tukaacha Mungu,
We chose evil things, my dear. We left God,
kumbe tunachagua mashetani.
and that way we are choosing devils.
Sasa ni kupigiwa ngoma na kukokoterwa na kusema ilindeni ngome hii.
Okay, and all the drums are played, and then we say, protect this fortress.
Inaitwa ngome.
They call a fortress.
Mashetani wakae humo ngomeni.
For the devils to stay there in the fortress.
Wakitaka analia, mbuzi ndio hii, kaa humo.
If he cries, there's a God here, stay inside there.
Akitaka mbwa, tulia.
If he wants whatever, no, that's just settle down.
Nguo ile ya sijui kishutu ndicho hichi.
That cloth is there, it will be brought to you.
Akianza kilio na mbwa, yule kondoo wakizuka ndiye huyu.
If he starts crying, they say, no, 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 no. That sheep is also there. What?
Mungu atusamehe jameni.
May God forgive us, my dear.
Hatukufanya tujualo.
We did what we didn't know.
Tulifanya maneno ambayo hatuyajui.
We did such things that we never knew.
Je, mtarudi kwa Mungu?
Now, will you return to God?
Kila mtu hapa ana heshima yake
Everybody here has got his honor, which was given to him by God.
alipewa na Mungu. Lakini angalia, heshima hiyo hakuna.
But now look, that honor is not there
Maana tulikosana na Mungu.
because you disagreed with God.
Tulikosana na Mungu.
We disagreed with God.
Mwanadamu alikosana na Mungu.
The human being disagreed with God.
Ni wakati wa kurudia Mungu.
It's the time now to return to God.
Mwana mpotevu alijua kabisa matatizo haya anayapata maana nimekosana na Baba.
The prodigal son knew this thing very well. As I'm getting all these persecutions because I disagreed with my father.
Sasa nitarudi.
Now I shall return.
Akaamua huko.
He decided while he was there, there was nobody else there.
Hakuna mtu. Amefikia kiwango cha kutamani yale maganda ya miwa na nguruwe anayokula.
He reached the point of coveting the husk that the pigs were eating. What?
Hana chakula.
He didn't have any food.
Ni matatizo.
There were all the complications in him.
Vile vile unavyoviona wewe, mwana mpotevu aliona hayo.
The way you're seeing things, the prodigal son saw the same things.
Yeye akasema hivi nilivyo, narudi kwa Baba.
But he said, the way I am, I'll return to my father.
Akashika njia.
He followed the way
Tena ameweka neno hili na akajua neno hili.
and I put this one there ahead of him, and he knew it that
Mimi si nilikuwa na mali,
I had so much wealth, right?
nikamwambia baba nigawie, maana baba anazo hizo mali.
I told my father to give me my share because my father had the wealth, okay?
Baba hakusita.
My father didn't hesitate.
Haya ndiyo hii mbuzi, ng'ombe, kila kitu.
Okay, here it is. Goats and cattle, everything.
Haya nenda.
Okay, you go.
Akaonekana atakaa pale, kumbe ataondoka
It was seen as if he would stay there. And yet he was departing.
kidogo. Huyo unaenda wapi?
After a little while, he went away. Where are you heading to?
Naenda kutafuta mahala tu.
Well, I'm going to look for a place.
Akaenda, kukatokea wasichana na kila aina ya watu.
He went. There came some girls and every type of people. Yep.
Wasichana hata wanamvisha nguo,
The girls were in fact dressing him.
havai mwenyewe.
He didn't wear these clothes himself.
Bwa, wewe simama tu mimi nikufishe.
I was like, okay, just stand upright, I'll just dress you up.
Basi kidevu hiki anafanya kunyolewa.
That's it. The beard was just shaved for him. Yep.
Mswaki anafanya kupigwa mswaki kama mtoto mdogo.
And they brushed even his teeth like a small kid.
Na huyu akimaliza hiyo anasikia mchinjie mbuzi.
And when this one finishes that, he feels like slaughtering a goat for him.
Ana akafanya hivi.
And he'll do exactly that.
Ziliisha pu.
But they got completely finished.
Zote zote.
All of them. Now what will he do now?
Hatafanyaje sasa? Neno moja tu.
One thing.
Ndio nawaambia watu wa Mungu, unasikia mengi lakini chagua neno moja tu.
That's what I'm telling you, people of God. You hear so many things, but I better choose one thing.
Neno moja la kukusaidia wewe na familia
The only thing to help you with your family, the neighbors, and the friends,
na majirani na marafiki. Kuchagua tu la Mungu peke yake.
choosing that of God alone.
Basi akarudi kwa baba.
Then he returned to his father.
Baba alipomuona, na alikuwa amesema maneno huko, sitaki niwe mwana tena, nataka nikakae na watumwa wa baba.
When the father saw him, and had said certain words there, I don't want my child anymore. I want to stay with the slaves of my father.
Na akaondoka.
And he departed.
Baba alipomuona,
When the father saw him,
baba akatokwa na machozi.
the father shed tears.
Mtoto wangu, akamhesabu kwamba alikuwa amekufa.
My child. He counted him as dead.
Leo ndiye huyu yuko hai.
Today here he is quite alive.
Baba alikumbatia mtoto wake.
And then the father, the child, but the child said, Father, I don't deserve to be called a son.
Mtoto naye anasema, baba, mimi sistahili kuitwa mwana. Mimi nitakaa na wale watumwa wako wale.
I'll stay with the slaves down there.
Leteni vazi hapa.
Bring here a garment.
Kaletwa.
It was brought.
Leteni kiatu.
Bring a pair of shoes.
Kaletwa.
It was brought.
Mkufu ule wa dhahabu ukaletwa.
And then the golden chain, it was brought.
Ile ndama ilionona chinjeni.
Go slaughter that fat calf there.
Mji umejaa vigelegele.
Oh, people started ululating them.
Kuna nini huko?
What's happening there?
Kambwa ni yule mtoto aliyekuwa amepotea amerudi.
The lost child has come back.
Mbona sisi tumerudi na ni kelele za kulia?
Where would we return with some noise of cries?
Si haki yako wewe uliyekuja kwa Yesu usumbuliwe na madeni.
It's not your right, you who came to Jesus, be served by death. No.
Ni vigelegele tu na shangwe.
There should be ululation and cheerfulness.
Sijaona mtu anadaiwa mimi, mtu ndiye huyo anamudai.
I've never seen anybody indebted. Here comes a man who is the creditor to him.
Halafu ashike matari mwenye kudaiwa, aimbe nyimbo za furaha.
And then that man plays tambourine and sing very joyful songs.
Mnamuona huyo amekuja kunidai, nina shukurani hiyo kubwa sana, hata tucheze pamoja.
You see, this man has come to ask for have that grand thanksgiving. Let's dance together.
Hakuna hiyo.
There's nothing like that.
Hata anazungumza polepole asije akajulikana anadaiwa.
He'll talk very slowly unless it's known that he's indebted.
Fanya hivi, kesho jioni nitakuja.
Just do this, my friend. You come tomorrow evening.
Ambapo hapana, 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 hapana.
I said, no, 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 no.
Nataka pesa yangu saa hii.
I want my money right now.
Haya, kutakuwa na furaha.
Now, will there be any joy there?
Watu wa Mungu, rudini, Mungu yuko tayari kuwarudia.
People of God, return. God is quite ready to return to you.
Turudi tu kwa Mungu.
Let's just return to God.
Si kwamba vile vitu haviko, si kwamba yale unayotaka, si kwamba hayako,
Not that those items are not there. Not that whatever you want is not there.
yako tu,
Everything's there.
lakini turudi.
But let's return.
We rudi, ni kitu gani ulikuwa unakichukia, ulikuwa na kidharau kitu cha Mungu, lakini kwako kawa ni kikwazo.
Just return. What is it that you hated, that you despised? That thing of God, but anyway, that was an offense to you.
Sasa ukijua hilo wewe kuna mama mmoja tulikuwa naye huko, na ni wa huko,
If you're not that thing, there's one lady, we were with her out there, and she belongs to this end.
alisikia hayo maneno,
She had those words.
alianza kulia angeli huko.
She started crying while she was there.
Akanipigia simu baada ya kurudi,
She called me on phone after returning.
ana huzuni kubwa sana
She had very great sorrow indeed.
bana, yale ambayo Roho Mungu alikuwa ananena, yeye alishangaa huyu.
Because whatever the Spirit of God was talking, she was amazed and said, this man.
Nikaambia kuna wengine walienda wenyewe kwa huyo mwanamume.
I told her there are certain other people who went to the man himself, to themselves.
Leo na matatizo, si ulienda mwenyewe?
Today they have complications, but they went there on their own.
Kumbe naye alienda mwenyewe.
And then she went there on her own also.
Sasa akasema aliambiwa na nani maneno yangu?
But then she said, who told him my words?
Na hata saa hii sijajua yuko wapi au anafananaje, lakini ni wa upande huu.
And even at this time, I don't know how she resembles, but she's on this side.
Alikuja hapa, nikamwambia Pastor Sia, nasikia kuna mama hapo nje,
She came here. I told Pastor Zia, here there's a mama there.
wewe nenda ukamuone.
Go and see her.
Basi wakaongea, akasema yule mama Mungu alimjalia
So they talked. That lady said, God enabled her, him or her, to hear those words.
kusikia yale maneno, amenena maneno ya ajabu sana.
She has spoken very wonderful things indeed.
Mhubiri mara nyingi, na ndivyo Mungu alivyo, ndivyo Mungu alivyo.
Many a time this preacher, and that's how God is. That is how God is.
Neno litapita hapa na wewe uko hapa.
The word will pass through here, and you're here.
Ana uwezo wa kukwambia ni wewe, lakini anapita na hapa hapa, anakuangalia kama utasemaje.
He can tell you it's you. But it just pass through here, looking at what you'll say.
Ukisema ni mimi, umeamini,
If you say it is me, then you have believed.
na zile baraka zinaanza.
And the blessings will start off.
Hebu soma Malaki, kitabu cha Malaki mlango wa 3.
Read the book of Malachi then. The book of Malachi, chapter 3.
Lengo ni kurudi, watu wamrudie Mungu, kwa sababu wamefanya vyao siku nyingi,
The idea is to return. People to return to God. Because they've done so many things of their own for many days.
wamefanya vyao siku moja, siku nyingi.
They've done their own things for many days.
Mmoja akanipigia simu asubuhi, anasema mimi
One called me on phone this morning. He said,
nilikuwa ni Jumapili tu
it was just on Sunday, that's when I prayed.
ndio naomba, hizi siku nyingine mimi ni kuamuka na kwenda.
These other days I would just wake up and go.
What?
Mahala unapata uzima, mahala unapata furaha yako.
At a place where you're getting your life, at a place you're getting your joy.
Watu wamemkataa Mungu, hawataki kumtumikia Mungu.
People have rejected God. They don't want to serve God.
Mungu ni kujitoa, uache dhambi, utende mema na utaishi tena vizuri sana.
God means volunteering and do away with sin. You do what is good and you live very well indeed.
Lakini mwanadamu amemkataa Mungu kwamba hili sitalifanya, hili sikubali.
But the human being has refused God. He says, I won't do this, and I don't accept this thing.
Malaki
Okay, book of Malachi, chapter 3, verse 7.
3 mstari wa 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Yet from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return?
Amen.
Amen.
Rudi hapo hapo na uendelee.
Just repeat it and continue.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Yet from the days of your fathers you have gone away from my ordinances and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you said, in what way shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings.
Kitu cha ajabu,
Wonderful thing.
wewe unaitwa mwizi wa ajabu sana.
You are called a very wonderful thief indeed.
Unamwibia hata Mungu.
You're stealing even from God.
Mtu mwenye kumwibia Mungu, huyu mtu
This one who steals from God is not an ordinary thief.
si mwizi wa kawaida. Huyu si mwizi wa kawaida, ni mtu mkubwa.
It's not an ordinary thief. He's a very great man.
Ndio Mungu anasema, nyinyi mbona mnaniibia mimi?
That's why God says, then why do you steal from me?
Tulikuibia wapi?
Where did we rob you?
Kuonyesha katika kitabu cha Warumi kinasema hivi,
Showing that in the book of Romans, this is what it says.
nyinyi mlikataa kuwa na Mungu katika fahamu zenu.
You refused to have God in your understanding.
Sasa fahamu za mwanadamu ndizo mwanadamu anafuata.
Now the senses of a human being is what the human being follows.
Sasa unajifuata mwenyewe, unajitoa makosa mwenyewe, tena unajitilia tiki mwenyewe
Then you're following yourself. You criticize yourself, and then you accept everything for yourself.
yale niliyofanya.
Whatever I did, in fact, God himself knows I love him.
Hata huyo Mungu anajua nampenda. Unajitilia tiki mwenyewe.
Then you're taking your work for yourself.
Sema mimi ni kitu gani?
Just say, what am I?
Mimi sifai chochote.
I'm no good at all.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
All the money and gold are the possession of the Lord.
Mimi nami ni mali ya Bwana.
I am also the possession of the Lord.
Sina changu hapa.
And when I think of my own there, what am I?
Mimi ni kitu gani? Mimi sifai mbele za Mungu.
I don't deserve anything before God.
Hata kwa wanadamu mwenzangu sifai.
Even to my fellow human beings, I'm not good.
Maana siwezi kumpa mtu uzima.
Because I cannot give anybody any life.
Mtu aliye na moyo ulio namna hiyo, huyu hukutana na Mungu wakati wowote.
One with such a heart, this man can meet God at any time.
Lakini hakujiona yeye ni mtu jameni.
But whenever you see yourself as somebody very good, dear, and that's how it is in the earth.
Na duniani kuko hivyo. Haya, Farisayo na mtoza ushuru wameenda kanisani.
Okay. The Pharisee and the tax collector had gone to the church.
Wakaomba.
They were praying.
Farisayo akaomba,
The Pharisee prayed,
Mungu nakushukuru, mimi si kama watu wengine.
I thank you, God. I'm not like other people. Yep.
Mimi natoa zaka, nafunga na sikosi kanisani.
I give out tithe. I fast. And I'm always in the church.
Amina.
Amen.
Umemaliza.
He's finished.
Haya, yule mwenzake naye akaanza, Mungu unuie radi, mimi ni mwenye dhambi, hata sifai kuangalia huko.
Okay. His colleague also started. Oh God, have mercy on me. I am a sinner. I don't even deserve to look up there.
Aliondoka kwenda nyumbani kwake, amesamehewa huyu.
He left going to his house while having been forgiven.
Sijui wewe mtu wa Mungu unasemaje?
I don't know what you're saying as man of God.
Sijui wewe unaomba vipi?
I don't know how you pray.
Hata kama unakula na kushiba, uwe na moyo kama huu.
Even if you eat and get satiated, you must have such a heart.
Na juzi nikawashuhudia hali yangu mimi
I testified to you the other day about my condition
tangu wakati ule wa missionary.
from the time of the missionary.
Maana maneno nilikuwa nasikia ikifundishwa ni maneno ya kunifaa maisha yangu.
Because when I had the words being taught, they're very useful words in my life.
Sasa nikapiga magoti
Then I knelt down.
nikasema, Mungu, haya maneno yanafaa, unisaidie.
I said, God, these words are quite useful to me. Help me then.
Sikatai utajiri, eh?
I don't refuse any riches. Yeah.
Sikatai mazuri yote ya duniani na yataka kabisa, lakini naomba wewe Mungu, wewe uwe wa kwanza hapa, si hivi vitu.
I don't refuse any nice things of this earth. I want them very much. But then I ask you, God, you should be the first one in here. Not these items. No, no.
Wewe uwe wa kwanza moyoni mwangu.
You should be the first one in my heart.
Ninapoomba hivi,
Whenever I pray like that, yep,
naonyeshwa wale waliokuwa matajiri.
I'm sure those people who are rich.
Yule aliyekuwa tajiri leo hana, na yule naye alikuwa tajiri leo hana.
That one was rich today, he doesn't have it. And that other man had a lot of wealth, but he doesn't have anything now.
Maana kulitangulia vitu hapo,
Because the items preceded.
akajisifu, akajiinua.
He praised himself, and then he boasted.
Taabu ndio hiyo.
There came lots of trouble.
Hata sasa mimi nikiomba hulia machozi, Mungu nisaidie nisipotee njia, nikuone wewe maishani mwangu kila wakati, unisaidie nisije nikapotea.
Even now, when I pray, I cry shedding tears. Help me, God, that I don't get lost on the way. I should always see you in my life. Help me, lest I get lost.
Hili ndilo ombi naomba hata leo,
This is the prayer I make even today, even now.
hata sasa. Lakini ukimbilia vitu utavipata, lakini kitu cha kukufanya udumu katika mema ni neno la Mungu.
But if you run towards those things, you will get them all right. But the thing to make you enjoy and good things is the word of God.
Hilo peke yake.
Just that alone.
Ukiwa na hilo, basi hata ukakosa, huoni kama umekosa kitu, unaona uko sawa tu, lakini umejaa vitu.
If you have that thing, oh, that's it. Even if you miss it, you don't see yourself as having missed anything. You see that you are quite all right. But if you're full of items, Solomon was told,
Sulemani akaambiwa, umeomba hekima na maarifa,
you have asked for wisdom and prudence, not any another things then of this earth.
hata si vitu vingi vya dunia hii, hekima na maarifa umepewa, mali na utajiri navyo ndio huo.
Okay, you are given the wisdom and prudence and the wealth and riches here, there.
Mbona tusiombe hivyo ndugu zangu?
Why don't we pray like that, my dear brethren?
Moyoni usikie, hata unatembea, hata umekula umeshiba, lakini ni kama hujakula.
Those who have heard, maybe you're walking, maybe if eaten, you are satiated, but it's as if you have not eaten.
Una kitu unakitaka, una kitu unakitaka.
There's something you want. There's something that you need.
Na ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu,
And if you pray according to the will of God, God will give you.
Mungu anakupa. Lakini umemwacha Mungu kumtolea zaka.
But you've left God, giving out tithe to him.
Mungu mwenyewe anazungumza, mmeniibia zaka na dhabihu,
God himself is talking. You've robbed me of my tithe and offerings.
shukurani zangu ziko wapi?
Where is my thanksgiving?
Sadaka zangu ziko wapi?
Where are my alms?
Mbona tusitimize hayo ambayo hata Mungu mwenyewe anazungumza?
Why don't we fulfill those things which God himself is talking about?
Hatuwezi kukosa kitu kizuri, lakini watu wamemwacha Mungu, wamemwacha Mungu.
We cannot miss the nice thing. But people have forsaken God. They have forsaken God.
Na kwa sababu wamemwacha Mungu, Mungu anaondoa vyake.
And because they have forsaken God, God will remove his items.
Mungu anaondoa vyake, anaweka kando kule, haya anakuangalia sasa.
God will remove everything of his. He puts them on another side, then he looks at you now.
Ndio unaona mwanadamu analia usiku na mchana.
That's why you find the human being crying day and night.
Lakini ikiwa leo utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu nisaidie, mimi mwenyewe sioni, mimi mwenyewe sijui, eh?
But if you pray today, according to the will of God, help me, God. I don't see, I don't know. Yeah.
Hata Nebukadnezar
Even Nebuchadnezzar,
kulifika wakati akaambiwa sasa utatoka hapa,
there came a time was told, now you get out of this place.
nenda huko porini.
You go out into the forest.
Makao yake ikawa ni pamoja na wanyama,
His dwelling place was together with the animals there.
akakaa huko.
He stayed there.
Mtu aliyekuwa akila.
One was eating.
Ndio naomba mimi, wekeni la Mungu mioyoni mwenu.
That's why I pray that keep the word of God in your hearts.
Mfalme huyu Nebukadnezar ana kila kitu.
That King Nebuchadnezzar, he had everything.
Ujumbe umekuja kutoka mbinguni.
But the message came out right from heaven.
Ikiwa utahurumia masikini,
If you sympathize with the poor,
huja Mungu akakuzidishia kukaa raha.
then God can increase your happiness.
Yeye hakusikia.
But he didn't hear that.
Mwisho akaambiwa, haya, saa hii makao yako ni pamoja na wanyama.
Finally, he was told, okay, this time, your dwelling places together with the wild animals.
Huyo
There he went.
ili arudi apone,
For him now to be delivered and be healed.
fahamu zimeenda, hata hajijui anafanya wapi, hata hajijui kama hana suruale,
The senses had gone. He didn't know what he was doing. He didn't know that he didn't have any long trouser.
amekuwa kama mnyama, hata kiatu hana, anatembea tu sasa.
He had become like an animal. He didn't have even a pair of shoes. He was just walking barefoot.
Hapo hapo Mungu akaunganisha kidogo kale kawaya,
Right there. God joined that little wire a little bit.
akakumbuka kuna Mungu,
He remembered there was God.
akaangalia juu.
He looked up.
Wewe uliye juu ni mkuu.
You who is high there, you are very great.
Hapo hapo akazungumza, akasema, mimi Nebukadreza,
Right there. He talked. He said, I, Nebuchadnezzar, yeah.
nilipoinua macho yangu mbinguni,
When I raised my eyes towards heavens,
fahamu zangu zikarudi.
my senses came back to me.
Unaona?
You see,
Kuna fahamu Mungu alimupa mwanadamu.
there's some senses that God gave to the human being.
Wacha ile ya kusomea ile.
Not that one you study for.
Kuna maumbile kamili mwanadamu aliumbwa.
There's the natural way that the human being was created.
Hata kabla ya masomo, huyu mtu anajua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri,
And before the education you have, this man knows that this is bad and this one is good.
hiki kinafaa na hiki hakifai.
This one is useful, but this one is no good.
Anatembea lakini tayari na hicho.
He walks along with that thing.
Ndio unaweza ukaona mtoto atafika mahala anajua huu ni moto, anajua hiki kitu kibaya.
That's what you can find. The child will get to a point, he knows that this is fire. He knows this is a bad thing.
Siku moja alikuwa anapita na gari mahala,
One day I was passing in a car somewhere, a very small kid, when he saw the car coming, then he went back into the house.
katoto kenyewe kadogo alipoona gari ndio hii, mbio anaenda nyumbani, na ni kadogo hata hajaenda shule.
And was so small that he hadn't gone to school.
Unaona fahamu za Mungu hizo zinamwambia hicho kitu ni kibaya.
You see the senses of God? Tells him that that thing is not good for you.
Haya, Nebukadreza zikaondoka,
Okay, Nebuchadnezzar, his things were removed.
na zimeondoka kwa wanadamu, hawatoi zaka, hata hawajui kuna Mungu, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi.
And they have departed from the human beings. They don't give out tithe. They don't know there's God. Because of sin. Because of sin.
Lakini ikiwa utarudi useme sasa nitarudi kwa Mungu wangu, nitamrudia Mungu.
But if you'll return and you say now, I'll return to my God. I'll return to God.
Huwezi ukafanya kazi ya Mungu na hujarudi.
You cannot do the work of God while you have not returned.
Fahamu zako zikirudi kwa Mungu tu,
Once your senses come back to God, even if it's cattle, you'll give out.
hata kama ni ng'ombe utatoa, hata kama ni 500,000 utatoa,
Even if it's 500,000 shillings, you'll give out.
maana fahamu zako zimerudi, zimeona wa kumtumikia ni Mungu.
Because your senses have come back. They've seen that the only one to serve is God.
Amen.
Amen.
Lakini fahamu zikiondoka,
But once the senses depart, you won't be able to do anything.
hutaweza kitu, hutaweza.
You just won't make it.
Utaona unalemewa tu kila wakati.
You'll find yourself being heavenly burdened every time.
Je, una fahamu zako za kujua Mungu yuko na ni yeye aliyekuumba na yeye yuko tayari kukuokoa?
Okay, with your senses. Do you know that God is there? And it's Him who created you and is ready to save you.
Hizi fahamu ndio Mungu anaangalia.
The senses is what God is looking at.
Neno fahamu, kupata fahamu, kuona Mungu anastahili kuheshimiwa.
The word, the senses. Getting the senses. Seeing that God deserves to be honored.
Hilo ukiwa na hilo, hata kama uko peke yako unatembea njiani, lakini moyoni unasikia kitu kinazungumza, wa kumuogopa ni nani dunia hii?
That's that. If you have that sort of thing, even if you're alone, walking along on the way, but in your heart, you feel that there's something talking, who is to be feared on this earth?
Si ni Mungu peke yake.
It's just God alone.
Unatembea tu, uko njiani tu, hata una shughuli zako tu, nakwambia utakaa salama,
You're walking that way, on the way. In fact, you have your own cares. I tell you, you'll dwell very safely. You'll dwell very safely because you have that of God in your heart.
utakaa salama kwa sababu una la Mungu moyoni mwako. Lakini huna la Mungu.
But if you don't have it,
Soma Zaburi,
read the book of Psalms.
soma Zaburi
The book of Psalms,
119.
119.
Ndilo neno tutakaloliombea siku ya leo.
That's the word we shall pray for this day.
Mungu aturegeshee fahamu zetu,
God to return to us all our senses,
tupate kuliweka neno lake moyoni mwetu.
to be able to keep His word in our hearts.
Tutamuomba Mungu atujalie
We shall pray to God to enable us
ufahamu,
the senses or the know-how, knowing that there's God who saves, who deserves to be honored, to take care that of God.
kujua kuna Mungu aokoaye, anayestahili kuheshimiwa. Tunza hilo la Mungu. Siku moja nilikuwa niko njiani natembea, nikaona kobe
When I was on the way, I was walking. I saw a tortoise
limelazwa hivi chali,
had been laid upside down.
akijaribu kutupa mguu wake akinyage mahala hawezi.
Tries to step somewhere by throwing out his leg, not possible.
Na aliyefanya hii kazi ni mtu ya kumgeuza huyu kobe, na anajua hawezi kujigeuza.
And the one who did that was somebody to change this tortoise, and then cannot change it back.
Mimi nikaligeuza likakinyaga kidogo, kaona ameanza safari.
I changed it. It stepped. After a little while, I saw him starting traveling.
Nikasema kama angekuwa mtu angesema nashukuru.
I said, if it was a man, he would have said, I thank you.
Mnyama asiye na vita na mtu.
An animal that doesn't fight anybody, the tortoise, whoever has been bitten by a tortoise, there's none of us here.
Huyu kobe, ni nani aliyeumwa na kobe hapa? Hakuna hata mmoja.
Huyu kobe ananisumbua sana huyu.
And this tortoise is disturbing.
Leteni fimbo. Kobe hasumbui mtu kwanza.
But that tortoise doesn't disturb anybody.
Yeye akiona vita vinakuja, yeye anarudi ndani.
If he sees any wars coming to him, he returns into his shell.
Anatulia tu.
He just stays calm.
Hana vita yeye.
No wars with him.
Kukinyamaza anaanza safari.
If he comes quiet, he starts the journey.
Basi sisi tukawa kama kobe.
If we can become like tortoise, we shall meet with the Lord Jesus in our lives.
Tutakutana na Bwana Yesu maishani mwetu. Maana yeye hana vita.
Because he doesn't have any fight against anyone.
Yeye hana vita.
He doesn't have any fights at all.
Yeye hana vita.
He doesn't have any fights. Now then, people should return to God.
Sasa ni watu wamrudie Mungu. Tumeona mengi na tukafanya mengi.
We've seen so many things, and we did many things too.
Umetumia nguvu nyingi wewe kutafuta mali, kutafuta kitu kizuri.
You've spent lots of your strength looking for wealth, looking for something nice.
Kwa Mungu hata hutatumia nguvu nyingi.
But to God, you won't use that much strength.
Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yale anayokuagiza, anasema baraka hizi zote zitakuja.
Whenever you hear the voice of the Lord your God and doing what He's instructing you to do, He says all these blessings will come to you.
Lakini watu wanatumia nguvu.
But people are using force.
Naona amekaa kwa meza anaandika sukari kilo 5, mafuta ya kupika sijui ni kilo 10, Omo nayo sijui ya ngapi.
You see, he sit down on a table, writing down sugar, 5 kilos, cooking oil, about 10 liters. Omo, I don't know how much.
Haya, anaenda huko supermarket.
Okay. He goes to a supermarket.
Ukifika kule hata kuna kagari kako hapa hapo.
When he gets there, he gets a trolley down there.
Basi ni kuchukua na kuweka.
He just picks up and put it in the trolley.
Kuchukua na kuweka.
You pick up something, put it in the trolley.
Haya, unaenda hapa.
Okay, you go to the counter.
Haya, yeye anaanza.
Okay, he does his applications.
Anakwambia ndio hizi.
He tells you this is the much you should pay.
Oh.
What?
Kweli, hebu rudia.
Truly, just repeat it.
Una shida iko hapo hapo.
You see, that's where the problem is.
Umeenda mwenyewe na ulichukua mwenyewe kule na kikapu ukaweka hapa.
If you was gone there on your own and you picked up these items yourself with a trolley and put them there.
Unataka nirudie?
Do you want me to repeat it?
Haya.
Okay.
Maana hataki makastoma waende.
He doesn't want the customers to go.
Haya.
He says, all right.
Tena.
He does it again.
Asi ndio hiyo.
Oh, here it is.
Nyinyi mmeongeza vitu nyinyi, bei nyinyi.
Oh, you have increased the price of these things. What's wrong with you people?
Sasa mnaenda wapi?
Now, where are you heading to?
Hai, tuko hapa, hatujaenda popote sisi.
Oh, what? We are right here. We haven't gone anywhere.
Ama nunguniko yanaanza hapa.
The murmurings will start from there.
Ngoja niende nyumbani sasa.
Let me go back home now.
Ukifika huko naweka sheria zako sasa.
When you reach there, put in your laws.
Habari ya kunywa vikombe 5 kwa chai hiyo iache ipungue hiyo.
No, nobody should drink 5 cups of tea here. Should do away with that.
Na husemi nitapunguza, unasema watu wapunguze.
And you don't say I'll reduce it, but say people should reduce.
Eh?
Yeah?
Ni nini hiyo?
What is all that?
Maana unataka mazuri.
Because you want nice things.
Na ni kweli tunayataka hiyo mazuri.
And truly, we need the nice things too.
Lakini
But for you to succeed,
ili ufaulu, tenda vile Mungu anataka.
do what God wants.
Hilo tu. Mungu anatakaje?
Just that. What does God want?
Fanya hivyo.
Do this.
Amen.
Amen.
Utainuka wewe kimaisha.
You'll be raised up in life because of doing that,
Maana unafanya hivyo, ingawa ifike mwisho wa mwezi.
so as that I think these items could reach up to the end of the month.
Vinaisha kale, hata mwisho wa mwezi bado.
They'll get finished straight away before the end of the month.
Maana umefanya bajeti ya hawa nyumbani hapa.
We've done the budget for these people at home.
Kuna wageni wanakuja.
There are so many visitors will come in.
Na mgeni akija, yeye anataka chai ya kutosha.
And any guest who comes in, he needs quite sufficient tea.
Anazungumza hata nyingine yekatulie kikombe tena.
He'll converse until when it settles down, he gets another cup.
Hivyo hivyo tu.
That same way, so when he departs,
Hata akiondoka. Na wageni wengine hawaji hata nusu kilo ya sukari, anakuja yeye.
and some people don't come with half a kilo of sugar, he just comes on his, just as he is.
Hodi, hodi hapa.
He knocks.
Ile kiu yote ya chai anayo.
And he has all the thirst for tea.
Basi anywe kweli hapa.
Then he should surely drink the tea.
Na huwezi kumwambia imetosha, imetosha.
You cannot tell it's not him that's not quite enough.
Maana ni mgeni wako unamwacha tu.
Because he's your guest, you leave him.
Bajeti yetu irudi kwa Yesu.
Let our budget go back to Jesus.
Amen.
Amen.
Irudi kwa Bwana Yesu.
It should be returned to the Lord Jesus.
Rudi kwa Mungu tu asubuhi ya leo.
Return to God this morning.
Umwambie Mungu nilikuwa nimekuacha.
You tell God I'd forsaken you.
Zaka sitoi, shukurani sitoi, sisikilizi mtu.
I wasn't giving in my tithe. I wasn't giving in my thanksgiving. I don't listen to anyone.
Mungu niokoe sasa.
Save me God now.
Kumbe uliniita nipate mazuri.
But you called me to get nice things.
Hilo tu.
Just that.
Kabla hatujaenda Zaburi, tusome Warumi hapa.
Before I go to the book of Psalms, let's read the book of Romans.
Halafu tumalize na Zaburi.
And then we finish up with the book of Psalms.
Au tuwe tumeanza injili iende mbele.
Or maybe we shall have started and the gospel continue.
Warumi 1:28.
Book of Romans, chapter 1, verse 28.
Maana mwanadamu alikataa Mungu.
Because the human being refused God.
Mwanadamu alikataa Mungu.
The human being refused God.
Mungu anasema turudini sasa.
God says, you return now.
Soma
Read, please.
Warumi 1:28.
Book of Romans, chapter 1, verse 28.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind to do those things which are not fitting.
Mwanadamu ndugu zangu anafanya mengi tu,
My brethren, the human being does so many things.
tena anatumia nguvu zake nyingi sana.
And he's using a lot of his strength. But no,
Ulikataa la Mungu wewe katika fahamu zako.
you refuse that of God in your knowledge.
Sasa Mungu naye akakuacha.
Now God left you.
Sasa utajaribu lakini haiwezekani.
Then you'll try, but it won't be possible.
Utajaribu lakini haitawezekana.
You'll try, but it won't be possible.
Watu ni warudi kwa Mungu,
People should just return to God.
waweke la Mungu mioyoni mwao, watende la Mungu mioyoni mwao, wampe Mungu nafasi maishani mwao.
And they keep the word of God in their hearts. They do that of God in their hearts. That they give God the chance in their lives.
Hutakosa makwazo, lakini weka la Mungu
You won't miss any offenses, but then have that of God in you, in your heart.
moyoni mwako. Lakini walikataa lile la Mungu, Mungu naye akawaacha.
But they refused that of God. God also left them.
Sasa watafanya vitu visivyofaa, wanataka watimize ile haki, lakini haiwezekani.
Now they do things which are not good. They want to fulfill what is right. But it won't be possible.
Sasa ni urudi, mimi nilimwacha Mungu wapi?
Now you better return. Where did I leave God?
Nilikosana na Mungu wapi?
Where did I disagree with God?
Kuna mahala ulikosana na Mungu, huku kuomba, huku kuomba, huko wengine wamekosana na Mungu, kupiga magoti, kupiga magoti nyumbani mwako, unamsihi Mungu, Mungu, mimi nimepotea njia, uniokoe Mungu, mimi sifai, mimi sistahili, mimi sijui kitu, Mungu nisaidie, niende wapi, nishike njia gani?
There's a place you disagreed with God. Just praying. And some have disagreed with God there. Kneeling down. Yeah, kneeling down. In your house, you're beseeching God. Oh God, I've lost the way. Save me, oh God. I'm not good. I don't deserve. I don't know anything. Help me, God. Where shall I go? Which way shall I follow?
Unauliza Mungu magotini, tena kwa moyo wako wote.
You'll be asking God on your knees. In fact, wholeheartedly.
Huwezi kupotea
You can never get lost.
wala huwezi kukosa kupata yale unayoyataka, maana uko upande wa Mungu.
Neither can you miss. You will always get whatever you want because you're on the side of God.
Amen.
Amen.
Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha.
Because they refused to retain God in their knowledge, God forsook them.
Sasa utafanya vitu wewe hata watu wanashangaa, hai, si huyu ni semegi yake?
They will do certain things then, people will be amazed. Okay. But this one is his brother-in-law.
Huyu ni semegi yake, ndio umemfanya kuwa mzinifu wako.
This one is his brother-in-law, right? Then you made him or her your adulterer.
Mtu anaitwa huyu ni semegi,
One who is called a brother-in-law to you.
ndiye mzinifu wako.
That's your adulterer.
Maana kuna upungufu hapa.
Because there's a deficiency there.
Hapa kuna upungufu hapa.
There is a deficiency there.
Nikafundisha nikiwa Dar es Salaam, tukaenda kijiji kimoja,
I taught while in Dar es Salaam. We went to a certain village. Yep.
Kuna washirika hapa,
The followers there.
wakasema tunataka pasta uje huko.
They said, we want you to come there, Pastor.
Basi tukaenda
Then we went.
tukafundisha.
I taught.
Mungu akanipa neno,
God gave me a word.
anayepata cha Mungu
Whoever gets anything from God must be on the side of God.
yuko upande wa Mungu. Je, watu wa Mungu nyinyi mko upande wa Mungu?
Now, you people of God, are you on the side of God?
Unasema unataka uzazi, lakini hii Biblia inasema utalaniwa utokako na uendako.
You said you want to give birth. But the Bible says you'll be cast where you come from and where you're heading to.
Mbona uliolewa na hupati mtoto?
Then why is it that you're married but don't get a child?
Huku nyumbani huku kuna nini?
What's wrong back home?
Nikamwambia
I said, Adam, Adam, he ate a fruit and went to hide himself because he became naked now.
Adamu alikula tunda akaenda kujificha, maana amekuwa uchi sasa. Vita vikaanzia hapa.
The fight started from there.
Sasa ukikubali kurudi wewe dada na ndugu uliye hapa,
Now, if you agree, you just return as a brother and sister were here.
uzazi unakungojea.
Giving birth is waiting for you. Yeah.
Haya, wewe uko mbioni, utapata mimba na uko mbioni, unaambiwa utafukuzwa.
Okay, you are running. How will you have any pregnancy and you are running? It says you'll be chased away.
Au utashika mimba lini na wewe uko mbioni?
When will you become pregnant and yet you're running?
Basi mimi sijui, mimi nahubiri.
Okay, I didn't know. I was just preaching.
Basi kamaliza, kazungumza na watu pale, nikarudi kanisani, karudi Kenya huko, karudi huko, kaka huko, nikarudi Kenya hapa, nikarudi.
Then I finished. I talked to people there. I returned to the church. I came back to Kenya here. I came back, went there later. I stayed there, then came back to Kenya. I returned to that place.
Kufika naambiwa hivi, yale mambo uliyoomba asiyezaa au shida yoyote ile,
When I reached there, this is what I was told. Those prayers we met there, one is barren, or any problem whatsoever, people should be given good things.
watu wapewe mema. Kuna dada hapo alikuwa hazai,
There was a sister there who was barren.
ameshika mimba mtu wa watu, hata anaendelea.
That person became pregnant. She's now going on.
Ela sasa anaona ina dalili ya kutoka
But now, this is a sign of this thing getting out.
ile mimba. Nikamwambia haya, mwambie aje.
I said, okay, Bring her here.
Nikamwambia wewe kitu umekosa ni shukurani.
I said, the thing you're missing now is thanksgiving.
Huna shangwe.
You don't have any cheerfulness.
Tayari umejua nina ujauzito.
You have already known, yeah, that you become pregnant.
Ungefurahia hapo hapo, we huna.
You'd rejoice right there, but you don't have that sort of thing.
Nikamfundisha hayo.
I taught her those things.
Kuna mtoto alizaliwa huko kwa ajili ya maombi, hata nafikiri sasa hivi yuko shule huko Dar es Salaam.
There's a child that was born there because of the prayers. And I think right now he's in school in Dar es Salaam.
Na hata hakuwa mshirika, ni wale waliokuja kwa huo mkutano.
And that one was not a follower. And those people who came to the crusade,
Wewe kaulize ulize, utaambiwa hayuko.
you go and ask. You'll be told that that one is there.
Yuko. Mmoja yuko hapa Nairobi hapa.
One is right in Nairobi here.
Hapa Nairobi hapa, Kayole hapa.
In Nairobi here. At Kayole.
Nikiwa Dar es Salaam hivyo hivyo nikapigiwa simu, yule msichana ambaye alikuwa anakaa kwa mzee kule.
While I was in Dar es Salaam again, by that girl who was staying at Mzee's place, I don't know whether she went home.
Nafikiri sijui alienda nyumbani. Yuko?
Is she there?
Ndiye yule yule.
There she is.
Alishuhudia mtu Nairobi yule.
She testified to somebody in Nairobi and told him, that person, this problem you have, I had it.
Akamwambia hii shida ulionayo hii mimi nilikuwa nayo. Matatizo, kuumwa na tumbo.
Complications, headaches, stomach aches.
Kaombewa ikapona.
She was prayed for and I was healed.
Amen.
Amen.
Sasa yuko wapi huyo mhubiri?
Now, where's the preacher?
Yule akapiga simu.
That one made a phone call.
Namba yangu anayo.
She had my telephone number, but I was in Dar es Salaam then.
Mimi niko Dar es Salaam. Akaniambia kuna mgonjwa hapa.
She told me there's a patient here.
Nikamwambia mpe simu.
I said, give him the phone.
Unasemaje?
What are you saying? He informed me, I have a feebleness here.
Akanieleza nina udhaifu mimi, naumwa na tumbo.
I have stomachache.
Niliolewa na sijapata ujauzito.
I was married, I haven't become pregnant yet.
Je, unaamini?
Now, do you believe?
Akasema naamini.
She said, yes, I believe.
Funga macho, sikujua kama wako porini, walikuwa wako nyumbani.
Close your eyes. I didn't know whether it was in the bush or maybe in the house. I didn't know. I prayed.
Nikaomba, Mungu wa mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kazi, kutana na huyo dada.
Go to the founder. You're a God for work. Meet with that sister.
Amen.
Amen.
Basi tukamaliza maombi.
Then we finished the prayers. What?
Alinipigia simu tena baadaye, akasema yule dada ule ugonjwa alipona, sasa ni mjamzito saa hii.
She made another phone call later and said that sister, she was healed of that disease. She's now pregnant.
Huyo msichana akapona.
That girl was healed.
Sasa mimi simjui na yeye hanijui, lakini Mungu akafanya kazi kwake.
But I didn't know her, and she doesn't know me either. But God worked with her.
Amen.
Amen.
Ndio siku moja Pastor Pascal alikuwa anaenda Nairobi.
That's why one day, Pastor Pascal was going to Nairobi.
Nikamwambia kuna dada hapo alifanywa muujiza kutoka Kayole, we mtafute utampata.
I said, the sister there who had a miracle performed to her from Kayole, go and look for her, you'll get her.
Na kweli wakaja wakaonana na Pastor Pascal.
And surely she came. They met with Pastor Pascal.
Basi akaeleza, akashuhudiwa, ana mtoto wake tayari.
Then she was testified to. She had a child already.
Haya, na mimi nikaja nikatumwa Nairobi.
And I was sent to Nairobi too.
Nikamwambia yule, haya mpigie simu aje tukutane hapa.
I told that one, okay, make a phone call to her that she may meet me here.
Basi Jumapili ikafika.
Okay. Sunday came up.
Hasa ikafundisha ikamaliza.
I taught and finished.
Kumbe alikuja kuchelewa, alikuwa anangoja mama mwingine ndio waje pamoja.
And then she had come late because she was waiting for another lady to come together.
Lakini akaja kuja, tumemaliza ibada.
But she came when we had finished the service.
Watu wanaanza kutoka.
People had started getting out.
Sasa nimesimama nazungumza na mwingine hapa, nikaona mtu anaenda kwa kiti pale.
Then I was standing talking to somebody else here. I saw one going to a chair there.
Kamaliza na huyu, kamsalimia, ehe, unatakaje?
I finished with this one. I greeted her. Okay, what do you want?
Maana simjui na yeye hanijui.
Because I didn't know her, she didn't know me either.
Akasema mimi niliombewa na mhubiri,
She said I was prayed for by a preacher.
lakini sasa aliniombea kwa simu,
But now she prayed for me. He prayed for me in the phone.
simjui,
I don't know him.
sijui yeye.
I don't know him.
Oh, nikakumbuka.
I see. I remembered.
Ehe, huyu mtoto ni wa nani?
Okay.
Hata kanatembea pale.
Whose child is this? She was walking there.
Akasema huyu ni wangu.
She said, this is mine. You okay?
Ambia ni sawa.
I said, it's quite all right. Then I told her, now the one who prayed for you to get, it's me.
Nikamwambia sasa aliyeomba hata ukapata basi ni mimi niliyeomba.
It's me who prayed.
Huyo dada alifurahi, alirukaruka.
That sister was so happy. She rejoiced and jumped up and down.
Unaona vile Mungu afanyavyo?
You see how God works?
Hata picha ya huyo mtoto naye kule.
I've got a photograph of that child there.
Tena pamoja na mama na mamake na baba naye yuko hapa, hata baba ameshika huyo mtoto.
Together with her mother, and the father was there, and the father was holding the child.
Ushahidi wa kamili.
A real perfect witness.
Watu hukataa Mungu jameni.
People refuse God, my dear.
Watu hukataa Mungu.
People refuse God.
Mchana wa leo wewe omba Mungu hivi: nilikukataa kwa mambo mengi hata si moja.
This afternoon, just pray to God and say this. I refused you. In so many other items, not only one.
Sasa unisamehe.
Now you forgive me.
Ikiwa huyu mtu tutaomba, yeye yuko Nairobi, mimi niko Dar es Salaam.
If this man, we shall pray here while he was in Nairobi. I was in Nairobi, in Dar es Salaam.
Na apone.
And then he gets healed.
Kwa sababu Mungu anasema mkono wake si mfupi yeye.
Because God says his hand is not too short.
Hata si uwezo wangu.
It's not of my power. No.
Mimi kwangu ni kuomba.
What I did is just to pray.
Uwezo wa mtu kupona, kubarikiwa kunatoka kwa Mungu.
The power to heal somebody and being blessed comes from God.
Amen.
Amen.
Kunatoka kwa Mungu.
It is from God.
Lakini watu wamemkataa Mungu.
But people have refused God
Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
because they refused to retain God in their knowledge.
Mungu naye akawaacha.
God also forsook them.
Sasa utaachwa kwa mengi.
They'll be left in so many things. You return to be a man of God in your life.
Rudi uwe mtu wa Mungu maishani mwako. Mwambie Mungu yanatosha.
You tell God things are enough.
Mwambie Mungu yanatosha yale niliyoyafanya huko.
Tell God whatever I committed there is quite enough.
Nitie nguvu, niwezeshe, niende kwa yale utakayo.
Strengthen me, enable me, that I go to those things you need.
Nifanye kwa yale utakayo.
Let me make me to be the same things as you want.
Mungu akiona hilo, Mungu akiona hilo, Mungu atatuokoa mchana huu wa leo.
If God sees that sort of thing, once God sees that thing, God will save us. This very afternoon,
Mungu yuko tayari kutenda kitu kwa kila mtu tu,
God is quite ready to do something to somebody.
lakini inategemea, je, fahamu zako ulimkataa Mungu mahala?
But it depends now. Now your knowledge. Did you refuse God somewhere? You didn't want to be ruled by God.
Umwambie Mungu mchana wa leo, tawala roho yangu.
You tell God this afternoon, rule my soul.
Mwambie Mungu, tawala roho yangu.
Tell God to rule my soul.
Nilikukataa na neno lako likawa halimo ndani yangu.
I refused you. And your word wasn't in me.
Sasa ee Mungu ishe milele, tawala roho yangu.
Now God who lives forever, rule my heart.
Umwambie Mungu, tawala roho yangu.
You tell God, rule my soul.
Bila yeye kutawala roho yako, ni nani wa karibu na wewe anaweza kukuokoa wewe mwanadamu?
Without him ruling your soul, then who is that one who's close to you? Who can save you, the human being?
Ni Bwana Yesu tu peke yake ndiye yuko karibu na sisi.
It's just the Lord Jesus alone. He's the one who's very close to us.
Kata shauri mahala ulipo, tutaenda kumwomba Mungu.
Better decide wherever you are. We're going to pray to God.
Umwambie Mungu, Bwana tawala roho yangu.
You tell God, Lord, rule my soul.
Umwambie Mungu, tawala roho yangu.
Tell God to rule your soul.
Niliyakataa maneno yako tangu utoto wangu, sasa tawala roho yangu.
I refused your words right from my childhood. Now you rule my soul.
Mwambie Mungu, tawala roho yangu.
Tell God to rule your soul.
Amen.
Amen.
Je, muko tayari?
Now, are you ready?
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let us stand up then, my dear brethren.
Tusimame watu wa Mungu.
Let's stand up, you people of God, that we may pray to God, that we may pray to God to return us onto his feet.
Tukamuombe Mungu. Tukamuombe Mungu aturegeshe miguuni mwake. Umwambie Mungu mchana wa leo, tawala, tawala roho yangu.
Just tell God to this afternoon, just rule my soul.
Umwambie Mungu, tawala roho yangu.
Tell God, rule my soul.
Tulikataa kutawalwa, tumwambie Mungu tumekubali.
We refuse to be ruled. Let's tell God, we have agreed.
Tawala moyo wangu, tawala roho yangu, nisije nikapotea.
You rule my heart, rule my soul, lest I perish.
Gehazi
Any Gehazi,
mwenye ukoma
the leper had the leprosy attacked by him when he was very close to the preacher here, because he was not ruled.
alishikwa na ukoma akiwa karibu na mhubiri hapo hapo, maana alikuwa hatawalwi, alikuwa hatawalwi.
He was not ruled.
Amen.
Amen.
Haya, tusikize wimbo kidogo, halafu twende tukamuombe Mungu.
Okay, let's listen to a bit of a song, and then we're going to start praying to God.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu.
Tuimbe Mungu yu mwema sote.
Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, tuimbe ametutawala Yesu.
Ametawala, ametawala, sipate tabu.
Oh, tuimbe amenitawala Yesu.
Ametawala, ametawala, sipate tabu.
Oh, tuimbe amenitawala Yesu.
Ametawala, ametawala, sipate tabu.
Oh, tuimbe amenitawala.
Ametawala, ametawala, sipate tabu.
Oh, tuimbe amenisamehe Yesu.
Amesamehe, amesamehe, sipate tabu.
Oh, tuimbe amenisamehe huyu Yesu.
Amesamehe, amesamehe, sipate tabu.
Oh, tuimbe haleluya sote.
Haleluya, haleluya, kwa Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya. Oh, tuimbe haleluya kweli.
Haleluya, haleluya, kwa Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya. Oh, tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya, kwa Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya. Oh, tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya, kwa
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Tuimbe haleluya sote. Haleluya.
Tuinamishe vichwa vyetu, jitayarishe.
Let's bow our heads. Prepare yourself.
Kila mmoja anaenda mbele za Mungu.
Each one of us is going before God.
Je, ulikuwa umekataa kitu gani?
Now, what had you refused?
Ni kitu gani kilikuwa kinakuchukiza?
What is it that was offending you?
Siku moja Bwana Yesu, wanafunzi wa Yohana wakaenda kwa Yohana, wakatumwa na Yohana, nendeni mukamuulize, ni wewe yule au ni mwingine?
One day the Lord Jesus, the disciples of John, went to John. And they were sent by John. You and ask him, are you the man or there's somebody else?
Yesu hakusema ni mimi.
He didn't say it is me.
Aliwaambia kaeni hapa.
He told them, sit down here.
Akaanza kuhubiri, akaanza kufundisha, akamaliza.
He started preaching. He started teaching. He finished.
Nendeni kwa Yohana mwambie viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wananena, wenye ukoma wanatakaswa, masikini wanahubiriwa habari njema.
You go to John, you tell him the lame are walking, all the deaf are hearing, and the dumb are talking, and the lepers are cleansed. The good news is preached to the poor.
Masharti ni haya.
These are the conditions.
Hayo yote yanatendeka hayo, lakini ni heri yule asiyechukizwa.
All these things are happening, all right. But blessed is that one who is never offended by me.
Mtu hakuchukizwa.
One who is offended.
Kama ni kiwete atabaki kiwete,
If he's a lame, he'll remain that cripple.
kama na ukoma nabaki na ukoma.
If he's a leper, he remains a leper.
Aliyezungumza injili hiyo ni Bwana Yesu.
The one who said that gospel is the Lord Jesus.
Nendeni mkamweleze Yohana, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wananena, wenye ukoma wanatakaswa.
You go and inform John, the blind are seeing, the deaf are hearing, the dumb are talking, the lepers are cleansed.
Lakini ni heri asiyechukizwa.
But blessed is he who is never offended.
Je, mtu wa Mungu ulikuwa unachukizwa mahala pengine?
Now, you man of God, you're offended somewhere.
Kama ulikuwa unachukizwa, mulilie Mungu mchana wa leo, na Mungu atafanya jambo jipya.
If you are offended, you better cry to God this afternoon. And God will do a new thing.
Hapo ulipofika, jitayarishe, maana kila mmoja ataenda mwenyewe mbele za Mungu.
The far you reached, prepare yourself, because each one of us is going on his own towards God.
Kama Biblia inavyosema, kila mmoja atakuwa na furushi lake,
As what the Bible says, each one will have his own parcel,
atakuwa na habari zake mwenyewe.
will have his own information.
Baba Mungu, nakushukuru mchana huu wa leo. Umetuona vile tulivyo, tena unatujua vile tulivyo. Hivyo basi Baba, umezungumza kama vile tulivyo. Baba, tunaomba msamaha kutoka kwako Bwana. Tulichukizwa na mambo mengi, nasi tukabakia kwenye mateso. Hata kama wewe ulikufa juu ya msalaba, hatukutambua kazi uliyoifanya, bali tulikuwa watu wa kuchukizwa. Baba, samehe. Tunakuja mbele yako mchana wa leo, utusaidie, utushike mkono, mkubwa kwa mdogo, kusudi maisha yetu yakabadilike. Ninashukuru Mungu mkuu, ninashukuru Mungu wa mwanzilishi. Umetuleta Baba pamoja. Uko tayari Bwana kusamehe watu wako na kuwaponya. Naamini waenda kufanya hivyo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, hapo ulipofika mwambie Mungu, nimekubali, gusa moyo wangu, unitawale, unisaidie.
My brethren, my brethren, my brethren, the far you've reached, you tell God, I have agreed. Touch my heart and rule me. Help me.
Ninaungama kwako kwamba nina mengi niliyoyakataa.
I'm confessing to you, there's so many things I refuse.
Sasa Mungu nisamehe, sasa Mungu niponye, sasa Mungu niokoe.
Now forgive me, God. Heal me, God. Save me, God.
Mchana huu wa leo, achilia roho yako, achilia moyo wako, mwache Yesu aingie, mwache Yesu akutawale kuanzia sasa.
This very afternoon, just release your heart. Release your soul. Let Jesus get in there. Allow Jesus to rule you. From right now, each one of us now, to utter by his own mouth.
Kila mmoja sasa atamuke kwa kinywa chake, umwambie Baba niokoe, umwambie Yesu niponye Bwana.
You tell him, Father, save me. Tell him, Jesus, heal me, Lord.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu kila mmoja aombe, umwambie Baba niokoe.
Let's pray then, my dear brethren. Let each one of us pray. You tell the Father to save you.
Baba ni asante, ninakushukuru Mungu Baba wa mbinguni, ninakuita mfalme wa ajabu, ninakutukuza mfalme wa ajabu, ninakuita mfalme wa ajabu, ninakutukuza Bwana Yesu, ninakuinua mfalme wa ajabu. Baba ni asante Baba, ninakuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu, Mwokozi nakuita, Mwokozi nakuita Bwana Yesu, Mwokozi nakuita mwana wa Mungu. Mwokozi nakuita mwana wa Mungu. Oh, jina lako litukuzwe. Mwana wa Mungu liye hai Bwana. Mwana wa Mungu liye hai Bwana. Mwana wa Mungu liye hai Bwana. Angalia mahali tulipokataa. Angalia mahali tulipokataa. Pungukiwa wala roho wako. Tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Oh, asante Baba. Oh, nakushukuru mfalme wa ajabu. Oh, nakutukuza mfalme. Baba, nakutukuza mfalme wa ajabu. Oh Baba, nakusihi uliye juu mfalme wa ajabu. Mtakatifu wa mbinguni. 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 Mfalme wa ajabu. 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 Bwana ujalie kuliweka neno lako. Kuliweka neno lako. Kuliweka neno lako. Kuliweka neno lako. Oh Baba, oh Baba, kuliweka neno lako. Kuliweka neno lako Mfalme. Baba wa mbingu na nchi. Jalia Bwana Yesu. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Yesu mwana wa Mungu liye. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe mfalme wa ajabu. Na kutukulilia mfalme. Kulilia mfalme. Kulilia mfalme. Kulilia mfalme. Bwana nakusihi uliye juu mfalme wa ajabu. Oh, asante mfalme. Baba ninakusihi. Oh, haleluya. Tufunge macho hivyo.
Let's close our eyes as we are.
Tufunge macho hivyo.
Let's just continue closing our eyes
Mungu aendelee kutuokoa.
for God to be able to continue saving us.
Mungu atuondolee roho chafu.
That God may remove from us that evil spirit.
Roho chafu.
That evil spirit. He says,
Anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
I've kept your word in my heart, lest I commit any sin against you.
Kwa sababu hatukuweka la Mungu tangu hapo.
Because it didn't keep that word of God from then.
Tuliendelea kufanya dhambi.
We continued committing sin.
Warumi naye anasema,
It says in the book of Romans, yep,
kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
because they refused to have God in their knowledge.
Mungu akawaacha.
God forsook them.
Tumeachwa kwa mambo mengi ndugu zangu.
We've been forsaken in so many ways, my dear brethren.
Niliwaambia Uganda, huyu mtu umekosana na mtu, hampatani, sidhani kama huyo mtu utamsaidia na neno zuri.
I told them in Uganda, you have disagreed with somebody. You are not in agreement at all. I don't think you can help with that man with anything good.
Mtu mmekosana naye na ana shida sasa, hawezi akaja kwako kumsaidia, maana mlikosana.
You have already disagreed with him and is now at a problem. He cannot come to you to help him because you disagreed.
Sisi nasi tunasema mbona Mungu hatupi mazuri?
Ourselves too, we say, why doesn't God give us nice things?
Tulikosana na huyo Mungu, sasa ni turudi.
But we disagreed with God. Now we have to return.
Kama umekubali kurudi, kama umekubali kurudi hata mchana wa leo, utatoka hapa kama na matumaini kwamba Mungu ametenda.
If you have agreed to return, if you have agreed to return even this afternoon, you leave this place. If you have any hope that God has done it,
Shida yako Mungu ameiondoa.
then God has removed your problem.
Shida yako Mungu ameiondoa.
God has removed your problem.
Funga macho hivyo.
Close your eyes as we are.
Kuna ombi utakaloomba ambalo litakufanya uweke neno la Mungu moyoni mwako.
There's a prayer I shall make, which will make you keep the word of God in your heart.
Baba Mungu, nakushukuru mchana huu wa leo. Sisi Baba tu watu wako, tu watoto wako. Basi Baba nashukuru kwa sababu umezungumza neno hili. Bwana, ni kitambo tulikukataa, tukaenda katika njia zetu sisi wenyewe. Baba nashukuru kwa kuturegesha tena katika makao yako. Baba ni asante. Sasa mkubwa kwa mdogo, kutana na mahitaji yake Baba. Kuanzia mchana wa leo, mkubwa hata mdogo, kutana na maisha ya kila mmoja, kwa sababu umetuona tumekubali kurudi tena katika makao yako. Baba, pokea watu wako kwa lolote wanalokuomba. Baba, timiza mema yako kwa watu wako. Baba, ninashukuru, ninaamini umempa kila mmoja. Umeondoa magonjwa, Umeondoa matatizo ya kila aina mchana huu wa leo. Nina hakika Baba, aliyerudi tayari Baba umeanza kazi maishani mwake. Mungu Baba ni asante, najua umesikia, najua umeponya, umetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. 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 Asante.
Tunaamini hivi ukiliweka moyoni mwako
We believe right now, if you keep the word of God in your heart, the word of God, your expectations, you know you'll get good things.
neno la Mungu, matarajio yako, ujue utapata mema. Tufunge macho hivyo, tufunge macho hivyo.
Close your eyes as we are. Let's just close our eyes.
Tulikuwa tumekosana na Mungu, tunafanya vyetu si vile vya Mungu.
We had disagreed with God. We were doing our own things, not those of God.
Mama nakuagiza, wewe hutaki kutenda, hapo ulimkataa Mungu.
The mother would command you, but you didn't want to do it. That's why you refused God.
Maana aliyesema penda mzazi ni Mungu,
Because the one who said, love your parents is God.
penda babako ni Mungu.
Love your father, that's God.
Tukakataa.
We refused.
Ndio shida hizi.
That's why these problems, Jesus came, no solution has ever been obtained because we refused even Jesus himself.
Yesu alikuja, hakujapatikana suluhisho, kwa sababu tulikataa hata huyo Yesu. Endelea kumwomba Mungu msamaha ukiwa nyumbani mwako au popote pale,
Continue praying for forgiveness there in your house or anywhere it is.
na Mungu ataregesha mazuri moyoni mwako, na utaona baraka zisizo za kawaida.
And God will return all the nice things in your heart. And you see very extraordinary blessings.
Oh, ndugu zangu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo mkuu, uamini mahala ulipo kwamba Mungu amekuokoa, kwamba Mungu amekutoa katika matatizo.
Hallelujah. My brethren, have that very great courage. Have that very great courage. You believe wherever you are that God has saved you, that God has taken you out of the complications.
Hivyo tumefunga macho, tunamsihi Pastor Sami atufungie ibada.
Now that we close our eyes, we beseeching Pastor Sami to close the service with prayer.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Ewe Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako, ninakushukuru Mungu Baba kwa huruma zako na rehema zako za ajabu. Ndiyo maana umeona vyema asubuhi ya leo kutujalia kusikia neno hili kubwa kutoka kwa mtumishi wako Baba. Nasema ni asante, maana umetupenda. Hukutaka tuendelee kuhangaika, hukutaka tuendelee kusumbuka, hukutaka tuendelee na mashaka. Ulipendezwa upate kutuokoa. Maana umeona hali hizo zote tulizokuwa nazo, Mungu wa mwanzilishi, ni kwa sababu tulikuwa mbali nawe. Tulikuwa mbali nawe kwa sababu tulikosana nawe, hatukukupenda, hatukukupokea, hatukukusikia, ewe Mungu wa mwanzilishi, na hatukuweka neno lako mioyoni mwetu wala katika fahamu zetu. Baba, nasema ni asante kwa asubuhi njema hii ambayo umemtumia mtumishi wako, nami nina hakika kila uliyemleta mahali hapa ulimleta kwa kusudi ya kulisikia neno hili, vile ambavyo amelisikia, vile ambavyo amelipenda, nina hakika umemjalia kulipokea. Ninashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu umemuokoa, umemfungua, umeweka kila mmoja huru siku ya leo, ili kusudi tutakapoenda popote pale tuwe watu wapya tunaolitukuza jina lako kwa matendo mema, kwa hali njema, na zaidi ya yote kuliweka neno lako mioyoni mwetu. Nashukuru nikiwa na hakika umesikia Baba na kutimiza hata lile ombi ambalo mtumishi wako ametuombea siku ya leo. Baba mbinguni, nasema ni asante maana umelisikia, ili upate kutubadilisha tuweze kuwa kwako hali ya kukubaliana na wewe na kukupenda Mungu wa mwanzilishi, na kukusikia, kukutii na kuzishika amri zako. E Mungu mkuu, nashukuru kwa huruma zako na wema wako wa ajabu, nikiamini Baba umefanya hivyo ili tabu zituondokee, umefanya hivyo ili shida zituondokee, umefanya hivyo ili matatizo yatuondokee. Ewe Mungu wa mwanzilishi, nasema ni asante maana umetufanya viumbe vipya tangu siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tusingeyasikia haya isipokuwa Baba kwa kutumia yule mwanzilishi tangu mwanzo Baba uliyempa elimu hii Baba, nakusihi mchana huu wa leo ukafinike mji wake Baba na utukufu wake, amani na uzima tele, afya kamili kwa wote walioko mahali pale kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ewe Mungu wa mama mwanzilishi, mtumishi wako kamzidishie pale siku ya leo palipopungua, pale ambapo amepatumia, pale ambapo amenena naye Baba, kazidishe ufahamu. Mungu wa mwanzilishi, kazidishe ufunuo, ili Mwokozi mwema tukaweze kuokolewa kila siku kwa lile neno mpalo kunena kwa ajili yetu. Nashukuru nikiamini Baba wewe umekuwa pamoja nasi katika ibada hii, na sasa tazama
Fumukana, uwe pamoja nasi hata kila tunapoenda, utufumue kwa amani, utujalie kuliweka neno hili moyoni, ili kusudi Mwokozi mwema likafanye kazi kubwa na kutujalia kuyaona matunda yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Mungu mwema, nikiwa na hakika umesikia tena umetenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi Baba. Hallelujah.
Aminini kwamba umekubalika mbele za Mungu.
Just believe that been accepted before God.
Mungu atubariki sana ndugu zangu.
May God bless all of us, my dear brethren.
Amen, amen.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka utakatifu.
Kwenye utakaso.